Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema tuamini uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Tuko katika ule mlango wa 3 na kipindi chetu hichi ni cha 6. Kwa hiyo kama hukuweza kusikiliza vipindi vitano vilivyopita, nitakushauri uweze kufanya hivyo. Lakini zaidi kama hukuweza kusikiliza sura ile ya uchambuzi wa sura ya kwanza na sura ya pili, maana yake wiki ya kwanza na wiki ya pili, basi pia nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kwa maana hiyo unaweza ukaenda pale ukasubscribe. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo, na kwa sababu hiyo unahamasisha wengine nao waweze kusikiliza na ili waweze kuijua kweli ya Kristo. Kwa hiyo nakupa hongera sana, sio tu kwa kuhamasisha wengine kusikiliza, lakini pia kwa wewe pia kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho umejifunza. Pia napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu, ni nguzo muhimu, kwa usichoke. Na mwisho ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa pasa na vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio na hivyo kusababisha watu wengi zaidi kuweza kufikiwa. Kwa kweli nasema asante sana na kupa hongera sana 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 sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tumekwisha kuchambua mstari wa kwanza mpaka wa 7 na leo nataka tuanze kuangalia mstari ule wa 8, tutaenda mpaka mstari ule wa 12. Neno linasema hivi, nikianza Waefeso 3 mstari ule wa 8, anasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Utajiri wake Kristo usiopimika. Na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Okay, kuna mambo kadhaa hapa. Huu mstari wa 8 ukisoma kwenye Biblia ya TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi, anasema namna hii. Anasema mimi nisiye na umuhimu zaidi miongoni mwa watu wa Mungu, lakini alinipa kipawa hiki cha kuwahubiri wasio Wayahudi habari njema kuhusu utajiri walionao Kristo. Utajiri huu ni mkuu na si rahisi kuuelewa kikamilifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema uko utajiri ambao ndani ya, ama uko, ngoja niseme hivi, Kristo ana utajiri usiopimika. Sasa usisahau huyu Kristo mwenye utajiri usiopimika, fuatana na Wakolosai 1:27 tuliona moja yuko ndani mwako, lakini pia mbili tukaona kwamba umebatizwa na kufanya kuwa sehemu ya mwili wake. Alafu tukaona tatu pia of course mwili wa utukufu, na nne kwamba pia tumepewa karama ya Roho Mtakatifu ama ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama Kristo yuko ndani mwako rafiki, na wewe umekuwa sehemu ya mwili wake, na yeye ana utajiri usiopimika, basi ni dhahiri kwamba na wewe una utajiri usiopimika. Sasa anasema utajiri huu unadhihirika na kufunuliwa kupitia kuhubiriwa kwa Injili.
Na tunaona tena Paulo anazungumzia kwamba yeye aliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote amepewa neema ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu anapokupa ujumbe wa kuwafikishia watu, maana yake ni kwamba anakupa na neema ya kukuwezesha kusukuma na kupeleka huo ujumbe. Hili ndio swala ambalo watu wengi hawaelewi. Watu wengine wanamwona tu fulani, kwa kuwa fulani anahubiri hivi basi nao wanataka kuhubiri hivi. Nakumbuka kama miaka ya nyuma ikapitaga kama upepo hivi. Kwa wale wanaomfahamu mtumishi mmoja wa Marekani anaitwa T.D. Jakes. T.D. Jakes alikuwa akihubiri, kwanza anatokwa na mijasho ya kutosha, alafu ana mtambara mkubwa wa handkerchief wa kufuta jasho, ndo anatembea anazunguka nao anazungumza. Na baadhi ya watumishi wa Marekani na Uingereza na wapi nao wakaanza kuiga, na watumishi wa Kitanzania nao wakaanza kuiga. Kwa hiyo wanadhania nikivaa suti kama fulani, nikakamata litambara kama fulani, nikanyoa na upara kama fulani, ama nikakata panki, ama nikaweka kalkiti kama fulani, then nitakuwa na upako wa kuhubiri kama fulani. Haiendi hivi rafiki. Angalia Paulo anachosema. Anasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Kwa lugha nyingine, pasipo kupewa neema ya kuwahubiri, pasipo kupewa neema, na hii neema inaachilia kipawa, na tunafahamu kipawa kilichoachiliwa kwa Paulo. Kusoma tunaona kwamba alikuwa ni mtume, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni nabii pia. Pasipo neema hii kipawa hakiwezi kutenda kazi. Kwa hiyo anasema nalipewa neema hii ya kuwahubiri maskini, amina, kuwahubiri mataifa habari njema, ama utajiri wake Kristo usiopimika. Na ni katika neema hii ndio unapatiwa uwezo wa kuchukua mambo ambayo yalikuwa ni magumu alafu ukayafanya yakawa mepesi, watu wakaweza kuona. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo anasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Kwa hiyo kuna utajiri unaopimika na utajiri usiopimika. Ukisoma kwa tafsiri nyingine za Kiingereza maana yake ni kwamba anasema unfathomable, alafu nyingine anasema incalculable, nyingine anasema unsearchable. Unsearchable, napenda hiyo. Unsearchable maana yake ni kwamba utajiri ambao huwezi ukaupata kwa kuutafuta, ni utajiri ambao unaupata kwa kupata ufunuo, revelation, na huu ufunuo unaupata kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine rafiki, Kristo anakaa ndani mwako na wewe umebatizwa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, na kwa sababu kwa kuwa Kristo ana utajiri usiopimika, ama utajiri unaotambulikana, sio uwezo ukautafuta ukaupata, lakini unaupata kwa ufunuo. Maana yake ni kwamba una uwezo wa kumwomba Roho Mtakatifu sasa akufunulie huu utajiri usiopimika, huu utajiri ambao hauwezi ukaupata kwa kuutafuta tafuta. Alafu ukishauona, then neema ya Mungu iliyoko katika maisha yako itakuwezesha kuishi katika uhalisia wa huo utajiri. Kwa hiyo mstari wa 8 anasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Sasa kumbuka tuliona hii siri. Siri ni nini? Tuliona kwamba moja, Kristo ndani yetu, lakini mbili ni kwamba tumekuwa warithi wa miili ya utukufu, alafu tatu ni kwamba tumebatizwa kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, alafu nne ni kwamba tumekuwa warithi wa ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa, ili sasa kwa njia ya kanisa, na kumbuka kanisa ni mwili wa Kristo, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na ufalme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi lake alilolikusudia, kwa kadiri ya kusudi lake la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa taratibu. Kwa hiyo anasema hiyo siri Mungu ameamua kuifunua. Siri ambayo ilikuwa imesitirika. Kumbuka yale mambo manne tuliyoangalia. Anasema ili nini? Mstari wa 10 anasema ili Hapa nirudi kidogo wa 9, anasema na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa, na kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna falme, kuna mamlaka katika ulimwengu wa roho, na hawa hawa ndo wanaozungumziwa katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 2. Kwa hiyo anasema hekima ya Mungu ya namna nyingi ijulikane kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu ya namna nyingi ifunuliwe na kudhihirishwa kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sasa anamaanisha nini? Ukitaka kuelewa anachomaanisha, anavyosema hekima ya Mungu ya namna nyingi, maana yake nini? Hii hekima ya Mungu ni nini na ni nani? Sasa twende kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 tena, alafu tutaanza ule mstari wa 6. Anasema hivi: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaotawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo yeye wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Kwa hiyo mamlaka na enzi ama mamlaka na nguvu ndo anasema utawala. Kwa hiyo kwa upande mmoja ilikuwa inazungumzia binadamu, kwa upande mwingine inazungumzia ulimwengu wa roho, na kwa upande inazungumzia mapepo ama muundo wa kiutawala wa mapepo. Sasa anasema hekima ya Mungu ya namna nyingi ifunuliwe kwa njia ya kanisa kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hii hekima ya Mungu ni nini? Sasa tuache Biblia ijibu wenyewe. Ukirudi kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza na tukaenda mstari ule wa 22 mpaka 24, anasema hivi: kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo anaposema hekima ya Mungu ya namna nyingi, maana yake anazungumzia Kristo. Kwa hiyo sasa kumbuka, tumebatizwa kuwa sehemu ya mwili wa nani? Wa Kristo. Na Kristo anakaa wapi? Ndani mwetu. Na sio hivyo tu, tunaye pia tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake tumekuwa nini? Masihi. Na kwa maana hiyo sasa hivi hekima, anasema hekima ya Mungu ya namna nyingi, maana yake ni kwamba anazungumzia sasa hivi Kristo kupitia kanisa ambao ni mwili wake ana uwezo wa kudhihirika katika falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, lakini katika sura tofauti tofauti, wasifu tofauti tofauti, muonekano tofauti tofauti. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Kristo atakavyojidhihirisha kupitia wewe ni tofauti na Kristo atakavyojidhihirisha kupitia mimi. You see? Kwa sababu mimi na wewe hatufanani. Leo hii mtu anaweza kaja kukutana na Huruma Gadi alafu akasema kumbe Kristo ni mrefu, kumbe Kristo ni mweusi, lakini kesho kutwa kaja kukutana na wewe ni mwanadada. Lakini then akaona udhihirisho ule ule ambao aliuona kwa Huruma Gadi ukitenda kazi katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ni yule yule. Leo hii ametumia mwili wangu na kila kitu changu kujidhihirisha, lakini pia kesho anakutumia wewe na kila kitu chako kujidhihirisha. Kwa hiyo ndo kumbuka Kristo ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo maana yake katika ulimwengu wa roho wanafika mahali wanachanganyikiwa sasa, kwamba kama pepo lilikimbizwa likafukuzwa kutoka Arusha likasema ngoja nikimbilie Dar es Salaam, Kristo atakuwa hayupo. Likifika Dar es Salaam linakutana na Kristo. Then akikimbilia Lindi anakutana na Kristo, akikimbilia Zambia anakutana na Kristo. Kwa hiyo anachanganyikiwa, anasema mbona huyu Kristo yuko kila mahali? Na hilo ndo maana anasema ni siri. Ndo anasema ni siri. Na kwa maana hiyo hata nini, kwa mfano kuna watu wengine, tuzungumze tuje kwa labda kwenye ufundishaji na kuhubiri. Mimi kwa kawaida nikiwa nafundisha ama nahubiri, chochote nataka kuita, mimi sio mpiga makelele. Sipigi kelele, naongea kama ninavyoongea hivi. Ukinisikia ninavyoongea hivi, ukija ukakaa na mimi tukatoka tukaenda kwenye chakula cha mchana, naongea hivi hivi. Ukinikuta nafundisha kanisani, nafundisha hivi hivi, naongea hivi hivi, sina tofauti. Kwa wale ambao wameangalia video zangu wanajua ndivyo nilivyo. Lakini kuna watu wakinisikiliza mimi hawafurahi. Wanasema amepooza sana, mimi nataka mtu alichangamka.
Na kwa maana hiyo kuna wafundishaji wengine na wahubiri wengine, wao wanapiga kelele mwanzo mwisho. Kwa hiyo wanahubiri kwa sauti, wanaruka haleluya nyingi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika, jasho linatoka linavuja, mbwembwe, miguno, miguso, mizunguka namna hiyo, kuzunguka. Na hata kwa kina mama wanafanya namna hiyo. Hiyo ni staili yao. Na vyote hivyo Kristo anatumia watu wa namna hiyo, na Kristo anatumia mtu kama mimi. Ndio maana anasema hii ni hekima ya Mungu ya namna nyingi. Sijui kama unanipata ninachokizungumza. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ulipigwa ambush kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo nadhani hiyo limeeleweka. Kwa hiyo twende turudi kwenye Waefeso 3 kule tena. Kwa hiyo falme na mamlaka zilipigwa ambush, kwa hiyo zimechanganyikiwa kwamba sasa nini kinaendelea. Lakini hiyo ndio hekima ya Mungu. Okay, kwa hiyo nitaanza mstari wa 8 tena ili tupate context mpaka mstari wa 11. Anasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. 10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na ufalme na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hili kusudi la milele ambalo Mungu alikusudia katika Kristo Bwana wetu ni nini? Tuliona kwenye Waefeso mlango wa kwanza, ili kusudi la Mungu la milele tunaliona katika mlango la kwanza na mstari ule wa ngapi? Nikisoma mstari wa nianze mstari wa 10 hadi wa 11. Waefeso 1:10 hadi 11 anasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam katika yeye huyo, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Sasa nisome mstari wa 10 na wa 11 kwenye Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema anasema hivi. Anasema mpango huo ambao angeutimiza wakati utimiapo ni kukusanya pamoja viumbe vyote, kila kiumbe mbinguni na duniani, chini ya Kristo. Katika kuungana na Kristo sisi tumerithishwa wokovu kama tulivyopangiwa kadiri ya azimio lake Mungu ama kusudi lake Mungu, atekelezaye kila kitu kulingana na uamuzi wa matakwa yake. Kwa lugha nyingine, kusudi la milele la Mungu ni kuhakikisha vitu vyote vya mbinguni na vya duniani vinakaa chini ya mamlaka na utawala wa Kristo. Ni kuhakikisha kwamba Kristo anakuwa kichwa, anakuwa kiongozi, anakuwa mkuu, anakuwa mtawala juu ya vitu vyote vya mbinguni, duniani na duniani. Na kwa maana hiyo yeye anakuwa ni kiongozi. Hilo ndio kusudi la Mungu la milele. Na anafanya hiyo kazi, tunaambiwa sasa, kupitia kanisa. Anafanya hiyo kazi kupitia kanisa. Na kwa maana kupitia kanisa hekima ya Mungu inaanza kuonekana. Na ndio maana kama unakumbuka tulivyoanza kuangalia mpango wa wokovu ni mpango wa Mungu, na mtekelezaji wa huu mpango wa wokovu ni Mungu mwenyewe. Na kwa maana hiyo mwanadamu hana mchango wowote zaidi ya kusema asante. Na tukifika hapo ndo vichwa vinapogonga vinapata shida. Anyway, kwa hiyo turudi mlango wa 3 tena. Kwa hiyo mlango wa 3 mstari wa 12 anasema hivi: katika yeye nani? Kristo, tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Sasa sikia kwenye neno nani Biblia Habari Njema anavyosema. Anasema hivi: basi kwa kuungana na Kristo na kwa imani kwake sisi tunathubutu kumwendea Mungu kwa matumaini. Anasema kwa kuwa tumeungana na Kristo na kwa kuwa tuna imani katika Kristo, tuna uwezo wa kusimama mbele za Mungu kwa ujasiri, tukiwa na uhakika, tukiwa na matarajio ya juu kwamba Mungu anatupokea, Mungu hatukatai. Sisi tumekuwa ni watu wa nyumbani kwake Mungu. Tuliona katika Waefeso mlango wa 2 kwamba tuna uwezo wa kusimama mbele za Mungu kwa ujasiri kwa sababu ya kuunganika na Kristo. Sasa habari ya kuunganika na Kristo labda saa nyingine tunashindwa kuielewa, lakini kama nakumbuka kwenye mlango wa kwanza tuliona kwamba anasema, labda nikakusomea kitu alafu tutaelewana. Twende Waefeso mlango wa kwanza, alafu nitakusomea mlango wa kwanza ule mstari wa 3 na wa 4, lakini niruhusu nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi: Atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kuungana na Kristo ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho mbinguni, ama katika ulimwengu wa roho. 4 anasema kabla ya kuumbwa ulimwengu Mungu alituteua ama alituchagua tuwe wake katika kuungana na Kristo ili, umeiona hiyo eh? Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo ili tuwe watakatifu na bila hitilafu mbele yake kwa sababu ya upendo wake. Kwa lugha nyingine basi, kwa kuwa kusudi la Mungu ni kukusanya vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani vikae chini ya uongozi na mamlaka ya Yesu Kristo, anasema Mungu alichagua, alituunganisha sisi na Kristo ili nini? Ili kule kuungana na Kristo kusababisha sisi tuwe ni wenye haki, tuwe ni watakatifu, tuwe hatuna hatia, hatuna mawaa wala lawama mbele zake kwa sababu ya upendo wake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, haki yetu, utakatifu wetu, kutokuwa na hatia, kutokuwa na mawaa wala lawama ni matokeo ya sisi kuungana na Kristo. Na kuungana kwetu na Kristo ni yeye mwenyewe Mungu ndiye aliyetuunganisha na Kristo kwa njia nini? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaona hilo ndio kusudi la Mungu, huo ndio mpango wa Mungu, ambapo sasa kwa sababu ya kutokuwa na ufunuo katika mioyo yetu, kwa sababu ya kutokumruhusu Roho Mtakatifu atufunulie ya mambo, ukiwaambia Wakristo wengi hivyo wanakasirika, wanadhani swala la haki na swala la utakatifu linatokana na wao wenyewe. Lakini hapa tunaona kwamba Mungu ana kusudi lake la milele, na ili hili kusudi lake la milele liweze kutimia, ndio maana akatuunganisha na Kristo, ili katika kuungana na Kristo sisi tuwe ni wenye haki, tuwe ni watakatifu wasiokuwa na hatia, mawaa wala lawama mbele zake. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kuungana huku na Kristo sasa, na kwa sababu ya imani yetu katika Kristo, ndio maana anasema tuna ujasiri wa kumkaribia Baba, tuna ujasiri wa kumfikia Mungu, tuna ujasiri wa kusimama mbele za Mungu, tuna ujasiri wa kuzungumza mbele na Mungu, na kuzungumza na Mungu. Kwa lugha nyingine ni hivi kwamba Mungu ametuunganisha na Kristo, na kitendo cha yeye kutuunganisha na Kristo ametufanya tuwe mmoja na Kristo. Na kwa maana hiyo, kumbuka kipindi kilichopita tuliona kwamba Yesu ni shina, sisi ni matawi, na tukaona kwamba tawi linapokea hali yake kutoka katika shina. Kwa lugha nyingine, shina ndio linaamua tawi liweje. Na kwa sababu hiyo basi, kitendo cha Mungu kutuunganisha na Kristo maana yake ni kwamba lengo lake lilikuwa ni kwamba Kristo aamue sisi tukoje. Na ndio maana Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30 anasema kwamba Kristo ni haki, ni nini? Hekima yetu, haki yetu, utakatifu wetu na ukombozi wetu. Kwa lugha nyingine basi, Mungu alitaka kututendea wema. Mungu ili aweze kutupenda na kututendea wema kama ambavyo yeye mwenyewe anataka, ametuunganisha na Kristo, na kwa maana hiyo vyovyote ambavyo amekusudia kumtendea mwanaye mpendwa Yesu Kristo ndivyo ambavyo anatutendea na sisi. Kwa lugha nyingine, kipimo cha kutupenda, kipimo cha kututendea wema, kipimo cha kutuheshimisha, kipimo cha kututukuza, kipimo cha kutumiminia uzima wake ni Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, chochote anachokipata Yesu Kristo na sisi tunakipata. Lolote ambalo Mungu Baba hawezi kumfanyia Yesu Kristo, basi hawezi kutufanyia na sisi. Lolote ambalo yuko tayari kumfanyia Yesu Kristo, maana yake yuko tayari kutufanyia sisi, kwa sababu tumeungana na Kristo. Kwa lugha nyingine, wewe unavyozungumza na Mungu Baba mbele ya macho yake ni sawasawa na Yesu Kristo anazungumza naye, kwa sababu wewe na Yesu Kristo mmekuwa mmoja. Kwa lugha nyingine, huwezi ukazungumza na Mungu Baba pasipo Yesu kuwa sehemu ya hayo mazungumzo, na Yesu Kristo hawezi akawa na mazungumzo na Mungu Baba pasipo wewe kuwa sehemu ya hayo mazungumzo, kwa sababu wewe na yeye mmekuwa mmoja na hakuna kitu kinaweza kuwatenga. Na hiyo ni sehemu ya kusudi la milele la Mungu kwa ajili yetu sisi tunaomwamini na ambao tumetia imani yetu na tumaini letu kwa Yesu Kristo. Na ndio maana anasema sasa ni katika kuungana kwetu na Kristo na imani yetu iliyo kwa Kristo, ndio maana tuna ujasiri na tumaini la kusimama mbele za Mungu na kujua kwamba chochote na lolote tuombalo, tutakalo kutoka kwa Baba tunalipata. Kwa nini? Kwa sababu kibali cha upendeleo tulichonacho mbele za Mungu ni sawasawa na kibali cha upendeleo alichonacho Yesu Kristo mbele za Mungu. Utukufu tulionao mbele za Mungu ndio utukufu ule ule alionao Yesu Kristo mbele za Mungu. Kiwango cha Roho Mtakatifu tulichonacho mbele za Mungu ndio kiwango kile kile ambacho Yesu Kristo anacho. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa sababu ya kuwa mmoja na Mungu alituunganisha na Kristo ili nini? Ili kuanzia hapo tulipoungana na Kristo, ambao ni kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kipimo Cha baraka, cha wema, cha uzima, cha ushirika na Mungu kiwe ni Yesu Kristo. Hiyo ni habari njema rafiki. Na ndio maana falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho wamechanganyikiwa na hawataki wewe ujue. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ameamua kufunulia kupitia Roho Mtakatifu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.